Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kujifunza mwendelezo wa somo ambalo tulikuwa nalo wiki iliyopita, lakini leo tutakwenda kuangalia sana jinsi ya kuomba ili upate kurejesha au kurejeshewa kile ulichodhulumiwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa uchumi. Na katika somo hili nitakufundisha mbinu 7 ambazo utazitumia kuomba sawasawa na Yakobo alivyozitumia zikamsaidia kurejesha kile alichoibiwa au alichodhulumiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 38 hadi ule wa 42. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichochukuliwa mchana au ikiwa kilichochukuliwa usiku. Hii ilikuwa ni hali yangu, mchana jua lilinipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nao umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka angelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakusemesha usiku huu. Tuongeze Mwanzo 31 mstari wa 9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Inua mikono yenu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa urejesho ambaye tunakuomba siku ya leo uturejeshe vile ambavyo tumedhulumiwa. Wako watu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili wamepoteza maisha yao, wamepoteza mwelekeo wao, wamepoteza mali zao kwa sababu ya dhuluma. Bwana, leo tete nao wanaotuteta, upigane nao wanaopigana nasi. Bwana, utusaidie na uturejeshe vyote ambavyo tumedhulumiwa. Katika jina lako Yesu Kristo, wote tuseme amen. Dhuluma ni nini? Dhuluma ni kitendo cha udhalimu kinachotumia mifumo ya kimaamuzi na kiuchumi ili kumnyang'anya haki mtu yule anayestahili haki kwa lengo asifanikiwe na kustawi. Mwanzo 31 mstari wa 7 anasema, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Kwa hapa tunaona Yakobo anaeleza alivyodhulumiwa. Anasema baba yenu amenidanganya, maana yake baba yenu amenidhulumu, baba yenu amebadilisha mshahara wangu mara 10. Kwa miaka 20 ambaye Yakobo alifanya utumishi kwa mzee Labani, alipoingia ndani ya familia ile alikuta mfumo wa dhuluma, Alianza kudhulumiwa siku ile alipotaka kuoa. Akatumika mbele ya Labani miaka 7 ampate Raheli. Lakini usiku ule wa ndoa yake akabadilishiwa akapewa Lea. Kwa Yakobo alipogundua mfumo ambao ameuendea kwa mjomba wake ni mfumo wa dhuluma, ilibidi ajipange kimbinu ili kukabiliana na mfumo wa dhuluma. Kwenye maisha yako utakutana na mifumo ya namna hii ambayo lengo lake ni kukudhulumu. Lazima ujipange kiimani kukabiliana na hiyo mifumo. Kwa wako watu wengi wana vilio vya uchungu sana kwa sababu wamedhulumiwa haki zao. Kwa leo tunapokwenda kufanya maombi, tunataka Mungu akurejeshe haki wewe uliyedhulumiwa. Na hauwezi kudai haki kama hujui ni haki yako. Utadai haki kwa sababu unajua ni haki. Kwa kabla ya kudai haki, lazima ujue haki yako ni ipi. Kwa kabla ya kuomba, fahamu haki yako ni ipi. Kwa Yakobo anaposema baba yenu amenidhulumu, mshahara wangu ameubadilisha mara 10, maana yake alikuwa anaujua mshahara wake. Kwa kuna watu hapa tukianza kuomba wataogelea kwenye maombi wakati hawajui haki zao. Nafundisha mtu ambaye anatakiwa aelewe alichodhulumiwa, je, ni haki yake? Isaya 54:14. Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa Mungu anapotaka kuithibitisha haki yako, lazima kwanza wewe uijue haki yako ndipo aithibitishe. Kwa Yakobo alifahamu haki ya mshahara wake. Kwa na wewe fahamu haki zako. Haki zako za kiroho katika Mungu, haki zako za kiuchumi katika Mungu, haki zako za kimaisha katika Mungu, lazima kwanza uzifahamu ndipo uzidai kama uzioni. Kwa kama hujui haki zako katika Mungu, huwezi kuzidai. Na hata kama zipo ama hazipo, huzijui. Lakini utakapozijua hizo haki zako, maana yake utazidai kwa sababu maandiko yanasema. Kwa la kwanza ambalo unatakiwa kujifunza kwenye maisha yako, hebu jua haki zako kama mwana wa Mungu ni zipi. Unapookoka kuna haki. Ukimwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna haki za kimungu. Zile ni za kwako, ni za haki yako kwa sababu umemwamini Yesu. Haki ya kwanza unaipata Yohana 1:12. Anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yohana 1:12. Kwa wewe huhitaji mtu akuite mwana wa Mungu, automatically unajua kwamba kwa sababu umemwamini Yesu, wewe unahesabiwa haki ya kuwa mwana. Kwa hiyo haitokani na baba yako, hiyo haitokani na mama yako, hiyo ni haki ya kimbingu kwa wale waliaminio jina la Yesu. Kwa hiyo wokovu unakupa haki ya kufanyika mwana. Haki ya pili ambayo Mungu anaiachilia kwa wale wamwaminio ni haki ya msamaha. Kwa kitendo cha kumwamini Yesu Kristo, ukamwendea ukamwamini, wewe umesamehewa dhambi zako zote. Zaburi 103 mstari wa 3. Kwa yeye Kristo msalabani kafa kwa ajili yetu tungali bado wenye dhambi. Wakolosai 1:13, Kristo alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa swala la msamaha ni la kimungu, sio la kibinadamu. Damu yake ilipokwisha kumwagika inaitwa damu ya ondoleo la dhambi. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Kwa kama Yesu amekufa kuondoa dhambi, nani atakuhesabia dhambi wewe? Kwa kama Mungu ni mwenye kumhesabia mtu haki, ni nani atakutenga na upendo wa Mungu? Hayupo. Labda ujitenge mwenyewe. Kwa Bwana amekusamehe na umesamehewa. Kwa hata kama jina lako limeandikwa kwenye vitabu vya familia kwamba hujasamehewa, vitabu vya ukoo, vitabu vya kanisa, vitabu vya nani, mbele za Bwana umesamehewa na umesamehewa.
Hiyo ni haki. Kwa hatuwezi kununua msamaha. Ni kipawa cha Mungu anakiachilia, ni haki yako. Kwa kama unatubu dhambi na ndani yako bado nasikia hukumu, lazima utafute haki kwa Mungu. Mungu ulisema ukinisamehe hakuna kumbukumbu, mbona ndani ya moyo wangu nasikia hatia? Naongea na kanisa la Bwana Yesu. Kwa haki yako ya tatu ni haki ya kuponywa magonjwa. Kwa wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, Bwana amekufa msalabani ili wewe uwe na afya. Isaya 53:4-5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, hakika amechukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa uponyaji huwezi kununua. Uponyaji ni kipawa cha Mungu anachokiachilia kwa watu wake ili wapone. Zaburi 103 mstari wa 3, akuponya magonjwa yako yote. Kwa wewe mtu ambaye umeamini, upaswi kukaa na magonjwa, upaswi kutupiwa magonjwa, upaswi kukumbatia magonjwa. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, Bwana anasema nitakibariki chakula chako, nitayabariki maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa kama Yesu amekufa msalabani kuondoa magonjwa, nani atakutwisha magonjwa? Kwa hiyo mtu uliyemwamini Yesu una haki ya kuponywa kwa jina la Yesu. Kwa kama unaumwa, dai uponyaji. Mwambie Bwana, msalaba wako unanena uponyaji, nami naomba nipone. Hiyo ni haki, lazima uidai. Haki ya nne ni haki ya kuondolewa mauti. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa kuna watu ambao tulitakiwa tuwe tumesha kufa, lakini kwa sababu ya haki ya msalaba, haki ya Yesu Kristo, leo hii tunaendelea, hatufi kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa na nguvu za mauti. Kwa hiyo ni haki yako. Kwa inawezekana kwenye familia yenu, nyinyi kwenu mnakufa, watu wanazikwa, mlikuwa mnakufa ovyo ovyo. Tangu ulipookoka una haki ya kumwambia Mungu, sasa uzima umeingia ndani ya familia. Unaikamata mauti, unaiondoa mauti, unadai haki ya nyinyi kuishi. Zaburi 107 mstari wa 13 14. Wakamlilia Bwana katika shida zao, naye aliwakomboa na nguvu za mauti, akayavunja mafungo yao. Kwa inawezekana kabisa hiyo haki ulikuwa ijui, lakini Mungu amekupa haki ya ngapi hiyo? Haki ya tano nakuletea ni haki ya wewe kuwa tajiri. Yesu amekufa msalabani. Wagalatia 3:13-14. Biblia imesema waziwazi, Kristo amefanyika laana ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa baraka ya Ibrahimu ambayo Mungu alimwahidia, mojawapo ya baraka ya Ibrahimu ni kuwa tajiri. Lakini Biblia inasema Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa matajiri. Kama alifanyika maskini, alifanyika maskini kwa ajili yetu. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri kwa ajili yenu, alikubali kuwa maskini ili kwa umaskini wake nyinyi mpate kuwa matajiri. Kwa swala la utajiri sio swala la ukoo sasa. Swala la utajiri ni swala la haki ya mtu wa Mungu. Kwa kama haujawa tajiri, dai haki ya kuwa tajiri bila kumungunya maneno. Kwa kama hiyo haki imedhulumiwa, idai. Kama haki ya kuishi imedhulumiwa, idai. Kama haki ya kuponywa imedhulumiwa, idai. Kama haki hizi nilizozitaja tano huoni kwenye maisha yako, ni lazima ugangamare kwa jina la Yesu. Andika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Anasema wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Baba watu wa kila kabila, watu wa kila ukoo, watu wa kila familia, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa swala la kumiliki ni haki yako, ni haki ambayo lazima uidai. Kwa ukiwa kwenye mtaa lazima umiliki mtaa, ukiwa kwenye biashara lazima umiliki biashara, ukiwa kwenye ndoa lazima umiliki ndoa.
Ukiwa kwenye huduma lazima umiliki huduma. Mungu hajakuweka pale ukauze nyanya tu. Bwana nataka watambue kwamba mtaa huu wewe ndiye unayeumiliki, na unaumiliki kwa sifa, sio kwa ubabe, kwa sifa. Watu watakutaja usiku na mchana kwa sababu kuna kitu kiko kwako tofauti na watu wengine. Naongea na mtu wa Mungu. Kama Yesu amekufa kwa ajili ya uchumi, kwa swala la uchumi ni swala la kiroho na ni haki ya mtu wa Mungu kuwa na uchumi bora. Bwana asifiwe sana. Kwa Yakobo akadhulumiwa haki. Kwa Labani akamfanya Yakobo awe na maisha magumu, kwa sababu mifumo aliyomwekea kwenye familia yake ilikuwa ni mifumo ya dhuluma. Kwa nataka jioni ya leo ujifunze kitu cha msingi, kwamba Mungu akisha kufundisha na ukisha zijua haki zako mbalimbali katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa uchumi, ni lazima uzisimamie kimbinu. Mbinu ya kwanza, usipoteze lengo lako. Hata kama mfumo uliopo mbele yako unataka upoteze lengo, usipoteze lengo lako kimungu. Unaenda kwenye eneo, unaenda kwenye familia, unaenda kwenye kazi, unaenda kwenye kutafuta, unakutana na dhuluma. Kwamba watu hawa wanapokupokea hawakupokei kama mtu utakuwa tajiri kesho, wanakupokea kukutumikisha kama Yakobo. Kwa ili uweze kupata mali ndani ya mfumo kama huu, usipoteze lengo. Maana Mungu anachokiangalia kwako, analiangalia neno lake apate kulitimiza kwako, sio maneno ya Labani. Usipoteze lengo lako hata kama mfumo uliopo mbele yako unataka hivyo, maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa neno linasemaje juu yangu? Neno linasemaje juu yako? Kwa habari ya maisha uliyomo, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya maisha yako, neno linasemaje juu yako? Kwa huwezi kudai haki kama una neno unalolisimamia, kwa sababu Mungu analiangalia neno. Kwa lazima kwenye maisha yako usipoteze lengo kwa kuliangalia neno ambalo Mungu analiangalia. Watu wanaweza kukataa, lakini neno la Mungu halijakataa. Mazingira yanaweza kukataa, lakini neno la Mungu linadumu milele. Kwa Yakobo alipoenda kwa Labani, Labani hakumpokea Yakobo kama tajiri, alimpokea kama mtumwa. Kumbuka Labani alikuwa ni mshirikina. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu mzee Yakobo alikuwa na vinyago, alikuwa na miungu. Kwa alipomuona Yakobo anaingia, akajua hapa nimepata mkono wa hela huu, mkono wa utajiri. Kwa hiyo akajipanga kumtumikisha kwa kumdhulumu. Na kwenye dhuluma ukisoma vizuri Biblia, akasema Yakobo, we ni mtoto wa dada yangu. Na Biblia inasema Yakobo alimpenda Lea, Raheli. Na Labani akamwambia Yakobo, binti yangu nitakupa wewe kwa sharti la kwamba unichungie mifugo yangu miaka 7. Kwa hapa tunaona Labani anatumia ndoa kama ndoano ya kumdhulumu Yakobo. Kwa kuna watu wanatumia ndoa ulikooa, ulikoolewa ili wakufanye kamgodi. Na haya mambo wewe unaweza usiyajue sana. Ndoa kabla ya kuwa ndoa ipo katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaenda kuoa, unaweza ukaenda kuolewa, kumbe watu wameshagundua umebeba kitu, wanasema tumempata. Ngoja nikusomea andiko, utashangaa sana jinsi ndoa zinavyoweza kutumika kama ndoano ya kumdhulumu mtu mali. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu utakwenda ukiona. Mwanzo 34 mstari wa 20 anasema, Hamori na Shekemu mwanae wakaja langoni pa mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi hii ni kubwa ya watosha.
Na tuwatwae binti zao kuwa wake zetu na binti zetu tuwape wao. Lakini kwa sharti hiyo moja tu, watapatana nasi wakae wote kwetu. Tuwe watu wamoja, kama tukitahiriwa kila mwanaume kama hao wao walivyotahiriwa. Mstari wa 23 ndo nautaka. Je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Basi tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Bwana asifiwe. Kwa unaona hawa ni mfano tu. Hawa watu wanakwenda kuoa, wanataka waoe, lakini nyuma ya kuoa wanataka wawateke nyara wa Israeli. Wanasema wakioa kwetu na sisi tukaoa kwao, mali zao zitakuwa mali zetu. Ndicho ambacho Labani alimfanyia Yakobo wakati anampa Lea. Lengo lake afaidike kupitia nani? Yakobo. Kwa Yakobo naye akajua kwamba hapa ninadhulumiwa. Kwa jambo la kwanza alilolifanya, hakupoteza lengo. Ndani ya moyo wake alikuwa na imani. Ndio maana tumesoma amesema, Mungu wa baba yangu, Mwanzo 31:38 42, hakukuruhusu unidhulumu. Lakini lengo lako wewe baba mkwe ulitaka unitoe mikono mitupu. Kwa maana yake miaka 20 aliyokaa kwa Labani, Labani alitaka kumdhulumu. Kitu gani nataka ujifunze hapa? Hatuoni Yakobo anaacha kazi, hatuoni Yakobo anazila. Yakobo aliendelea kuangalia lengo, kwamba kwa nini Mungu alinileta kwenye familia hii? Kwa nini Mungu amenileta kwenye kampuni hii? Kwa nini Mungu amenileta kwenye mkoa huu? Lengo la Mungu kunileta hapa ni nini? Ukilijua lengo la Mungu, utashika lengo la Mungu, hutashika lengo la Labani. Narudia tena, unapokutana na mfumo wenye dhuluma, lazima ujue kwa nini Mungu amekupeleka kwenye mfumo huo, ili usimamie lengo. Sasa wengi wakikutana na vitu vya namna hiyo, wanapanda mori, wanaacha kazi, wanakimbia. Kumbe Mungu aliwapeleka kwa Farao ili wapate mali kwa Farao. Mbinu ya pili, tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo, litakuwa tatizo. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Twende kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 25 hadi 36. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyotumika na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu, unifanyie neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo, kutoa huko kila wanyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mwenye mweusi katika hao kondoo aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Mstari wa 33, na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja na habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye na madoadoa au maraka maraka katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu atahesabiwa ameibiwa. 34. Labani akasema, tazama, iwe hivi kama ulivyosema, kila mmoja aseme amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya kuwa tatizo, litakuwa tatizo. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa hapa kwenye mfumo, kwenye kazi ya Labani aliyokuwa anaifanya Yakobo kwa Labani, kulikuwepo na matatizo ya kudhulumiwa. Kwa hiyo hapa tuliposoma, Yakobo amekaa miaka 14 ukweni, hana mbuzi wala kondoo wa kusingiziwa, lakini mchunga kondoo. Kwa akagundua kwamba huyu baba mkwe anamdhulumu, na akaelewa hapa kuna tatizo, lakini Yakobo hakulifanya kuwa tatizo. Kwa akaenda kwa baba mkwe akamwambia, mzee, bwana mimi naondoka, naomba niondoke hapa na watoto wangu na wake zangu na wanangu, narudi kwetu. Mzee akasema mgodi unaondoka. Kwa sababu Labani alimtegemea Yakobo, Labani aliutegemea mkono wa Yakobo kumfanikisha. Kwa hiyo asingemruhusu kuondoka, na Yakobo alijua hivyo. Kwa badala ya Yakobo kulalamika, yeye akulalamika, akatafuta agano la kimshahara, mapatano mapya ndani ya mfumo utakaomsaidia kurejesha mali zake ambazo amedhulumiwa. Kwa hiyo ninachokifundisha hapa ni nini? Kulikuwepo na tatizo, Yakobo hakulifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo akaendelea na kazi yake ya kuchunga miaka 14 sasa. Na anajua hapa anapigwa, lakini akawa ndani yake anafahamu Mungu wake achelewi wala wai, atajibu kwa wakati wake. Kwa hiyo Yakobo hakuacha kazi kwa sababu anadhulumiwa, bali alivumilia akitafuta njia na mlango wa kutokea. Kwa Bwana alipoibariki kazi ya Labani, Yakobo alifahamu huu mbaraka ni wa kwangu, mzee anakula kwa niaba yangu hapa. Lakini ambacho Mungu anataka tujifunze, jifunze kuyaona matatizo sio matatizo. Kwa watu wengi tunapokutana na dhuluma, wengi tunakasirika, wengi tunaacha kazi bila kuliangalia kusudi la Mungu la kutupeleka kwenye hiyo mfumo, kwamba hapa nadhulumiwa tu, mimi naacha kazi. Nakumbuka nilipopata kazi miaka ya zamani kidogo, nikawa nafanya kazi na Wahindi fulani. Kama unavyojua wao wanakuambia sisi ni wageni, na ni kweli ni wageni. Kwa mshahara wao unapangwa kiugeni ugeni, wametoka nchi yao kuja hapa kutafuta kazi, ni expert. Lakini unaweza ukashangaa kazi ambazo mimi nilikuwa nafanya zilikuwa nyingine ni kubwa kuliko mtu ambaye alikuwa ni mchaji wangu. Lakini tukifika siku ya mshahara, yeye anakula mishahara 10 kuliko mimi. Mwanzoni nilikasirika sana, kashika na moyo kabisa, nikataka kuacha kazi. Kwamba haiwezekani mtu mimi nafanya kazi kubwa, yeye tu kwa sababu Maana hapo sasa unaanza kuangalia na windi hapo. Lakini mwisho Mungu akanifundisha. Akaniambia nimekuleta hapa kwanza ujifunze kazi. Hii kazi hujawahi kuifanya wewe. Kama vile nilivyompeleka Musa kwa Farao miaka 40 akazaliwa kama mtoto wa binti Farao. Kwa Musa alipelekwa kwa Farao, kasoma tena Mitume sura ya 7. Kwa wakati Mungu anasababisha Farao atake kuua wazaliwa wa kwanza watoto wa kiume au watoto wa kiume wote wa Misri. Kwa Bwana akaniambia nimemweka Musa kwa Farao. Naye Musa alikaa miaka 40. Mama yake Musa anaitwa Yokebedi. Mama yake Musa ndiye alikuwa anamlea Musa kwa Farao. Miaka 40, Biblia inasema akajifunza elimu yote ya Kimisri. Kasome Matendo ya Mitume sura ya 7 yote. Kwa lengo la kumfundisha, Mungu alitaka ajue kwamba hawa kina Farao na maisha yao na utamaduni wao na miungu yao wanafanyaje. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima, Matendo ya Mitume sura ya 7, akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao akiwa na umri wa miaka 40. Kwa 40 ya pili Mungu akampeleka Musa Midiani kwa Yethro. Utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 2 pale. Kwa Yethro ameenda kule kufundishwa elimu ya kimungu. Anaitwa Yethro, kuhani wa Midiani. Midiani ni mtoto wa Ibrahimu aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketura. Kwa kule Musa akaenda kufundishwa Mungu wa Ibrahimu na utamaduni wake.
Mwisho wa miaka ile 40 Mungu akamtokea kwenye kichaka kinachowaka pale kwenye mlima Sinai, Kutoka sura ya 3. Bwana akamrudisha Musa Misri, akasema nenda kwa Farao. Kumbuka Musa miaka 40 ya kwanza alijifunza mfumo wa Farao, 40 ya pili akajifunza mfumo wa kimungu, 40 ya tatu anakwenda kuwakomboa wana wa Israeli, kuwatoa kwenye utumwa ulioko kwa Farao. Kwa Musa hakuwa mgeni. Musa alikuwa anajua mbinu wanazotumia wachawi na waganga wa Farao, kwa sababu alikuwa miongoni mwao, amekaa nao miaka 40. Kwa ni sawa sawa na wewe ulikozaliwa. Inawezekana Mungu alikuleta kwenye familia ile, kwenye ukoo ule, kwenye kabila lile, lengo lake sio wakimbie. Sasa ni wakati wa kurudi kwenda kuwaokoa, kwa sababu unajua mambo yao na tamaduni zao. Unaweza ukalipeleka jina la Yesu, ukapeleka ukombozi kwenye familia yenu, kuliko mtu mwingine ambaye atakwenda kwenu najua anachotaka kusema. Mimi leo nikienda nyumbani naweza nikahubiri kwa Kiruga. Kwa nikaongea hata asiyejua Kiswahili akanielewa kwamba naongea nini. Lakini mpeleke Mswahili ataanza kwenda na dictionary na mtafsiri. Halo. Kwa ninafahamu kwetu kuna miungu kadha wa kadha na utamaduni wao ni huu. Kwa nikienda mimi nalenga shabaha, sianzi kubahatisha, kwa sababu nimeishi katikati yao, nimezaliwa katikati yao, nimelelewa katikati yao. Ni mfumo dhalimu, naweza kuunyosha kama mfumo wa haki. Kwa hapa nataka nikufundishe nini? Mungu analeta tatizo, lakini ndani ya tatizo usilione tatizo. Usitengeneze matatizo kwa sababu kuna tatizo. Na wengi tunatengeneza matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa dhuluma ipo kwenye mifumo mingi, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya ukoo, ngazi ya kanisa, ngazi ya kiserikali, kuna dhuluma tu. Lakini kwa nini Mungu amekupeleka kwenye mfumo huo? Jifunze kwa Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza 26 ule mstari wa 5 hadi 25, unaona Daudi. Wakati Sauli anamfanya Daudi kuwa tatizo, Daudi akumfanya Sauli tatizo. Narudia. Wakati mfalme Sauli anamfanya Daudi kuwa tatizo, Daudi akumfanya Sauli kuwa tatizo. Ndiyo maana hapa Mwanzo, Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 5 hadi wa 26, naomba uandike maneno haya. Wakati mfumo wa ufalme wa Sauli unamuona Daudi ni tatizo, Daudi akumfanya Sauli kuwa tatizo. Kwa ndio maana mahali hapo naona sasa wakati Sauli ameingia kwenye mikono ya Daudi, watu wanamwambia mzee mmalize. Akaambia huyu Masihi wa Bwana, siwezi kunyosha mkono kumuua Masihi wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hakutaka kutengeneza matatizo na Mungu. Kwa na we baba mama, usitengeneze matatizo na Mungu kwa sababu umedhulumiwa. Usifanye tatizo kuwa matatizo. Wakristo wengi wanakosea sana wanapokutana matatizo kazini au kwenye mifumo yao ya kazi ya biashara. Mara nyingi hutengeneza matatizo tokea kwenye tatizo. Jifunze kutokutengeneza tatizo kuwa matatizo. Tafuta njia ya kutokea, maana kila tatizo unalopitia kuna mlango wa kutokea. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, aliyelala kalala. Kwa Bwana anaweka matatizo yafanyike kuwa mlango wa kutokea. Kwa mlango wa kutokea wako huko ndani ya tatizo, sio nje ya tatizo. Kwa hiyo ukiona tatizo ni tatizo, hutaona mlango. Ukiliona tatizo sio mlango wa kutokea, hutoki. Kwa mlango wa kutokea wana wa Israeli kwenye utumwa ni kumuuza Yusufu. Walipomuuza Yusufu akaenda kufanyika mlango. Utasoma Zaburi 105. Bwana akampeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, lengo afanyike mlango wa wana wa Israeli kuingia Misri na kwenda kuchukua mali sawa sawa na Mungu alivyokuwa amemwambia Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Sura ya 15 ya Mwanzo, Bwana anamwambia Ibrahim, uzao wako utakwenda katika nchi isiyo yake, na watakaa huko miaka 400, na katika nchi ile watateswa sana. Baada ya kuteswa sana, nitawafata, nitawatoa katika nchi ile wakiwa wengi pamoja na mali.
Haya maneno anayasema wakati hajazaliwa hata Isaka. Isaka akazaliwa chini ya agano, chini ya ahadi. Akazaliwa Yakobo chini ya ahadi. Akazaliwa Yusufu chini ya ahadi. Wanamuuza Yusufu Mwanzo 37 ili maandiko yatimie. Ndiyo maana tangu mwanzo wa Yusufu Mwanzo 37 mpaka Mwanzo 50 huwezi ukaona Yusufu analalamika. Hatuoni Yusufu analalamika popote kwamba brother mliniuza, sister mliniuza. No, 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 no. Yeye aliwaambia ndugu zake, nyinyi mliwaza mabaya, lakini Mungu aliwaza mema kwa ajili yangu. Kwa Yusufu hakuona tatizo, bali aliona mlango wa kutokea. Na wewe baba, mama, unaweza kuligeuza tatizo ukawa mlango wa kutokea. Lakini matatizo yakija, mwanangu, shughuli ipo. Tunazichapa, tunazipiga, tunajichafua, tunachafuana. Halo, naongea na wewe. Ili uoge lazima kuwepo na uchafu. Ukichafuka utaoga. Kwa hiyo uchafu ni mlango wa kuoga. Haujachafuka unaoga ili weje? Kwa ratiba. Bwana asifiwe. Kwa Yusufu unamuona hapa halalamiki. Lakini wewe jipime, ungekuwa umekamatwa na kaka yako, ungekamatwa na dada yako, akakutumbukiza. Au akaenda kwa mganga kuroga na ukapata taarifa kwamba dada yako anataka akutoe msukule. Maombi itakayomngurumishia kumvunja shingo na kumkatakata kwa jina la Yesu yatakuwa ni makubwa sana. Halo. Halo. Kwa Biblia inasema walikusukuma sana uanguke, lakini kumbe Mungu anakwenda kudaka. Kajifunze kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, Anania, Azaria na Mishaeli pale. Danieli 3. Tanuru la moto. Haleluya. Kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego haukuwa tatizo. Mfalme anawaambia moto huu mnauona ni tatizo. Wakamwambia mfalme, huo moto sio tatizo. Tatizo sisi hatuwezi kuiabudu miungu yako. Kama ni moto acha tuingie, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na huo moto. Lakini wangeuona moto ni tatizo, wasingeingia kwenye moto. Mlango wa kutokea ulikuwa wapi? Nje ya moto, ndani ya moto? Ndani ya moto. Kwa Mkristo ambaye anaogopa majaribu, mbinguni haingii. Mlango wa kuingia mbinguni ni majaribu. Msalaba ni majaribu. Ndio maana Yesu aliomba akasema, Baba, naomba kikombe hiki niepuke. Luka 22 mstari wa 39 hadi 47. Msalaba ni njia ya matatizo. Kwa unaposoma msalaba hakuna furaha, kuna machubuko, kuna huzuni, kuna kudhalilisha, lakini huo msalaba kwetu ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa. Matatizo sio tatizo mpaka utakapofanya kuwa tatizo. Wakati akina mama wa Yerusalemu wanalia, wanagonga vifua, wanamfuata Yesu, Yesu akasema, mama wa Yerusalemu, jililieni wenyewe, lilieni watoto wenu. Wao wanamlilia Yesu, Yesu anaambia msilie, kwa sababu msalaba sio tatizo, bali msalaba ni mlango wa wokovu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kama kuna furaha, kuna huzuni. Kama unajua kufurahi, fahamu kuna na kuhuzunika. Kwa Yesu Kristo ni kielelezo. Wakati Pilato anamwambia msalaba ni tatizo, msalaba ni tatizo, naweza kuachia. Yesu akamwambia, wewe, mimi kwa ajili ya msalaba nalizaliwa. Mtu mmoja akamlamba kofi na mjibu hivyo kuwa ni mkuu. Aro. Yesu anawaambia msalaba sio tatizo. Kwa ajili ya msalaba mimi nilizaliwa. Baba, mama, fahamu kusudi la Mungu la kuleta duniani. Umezaliwa uwe nani? Umeokolewa uwe nani? Wewe ni mtumishi wa namna gani? Usije ukatishwa na makelele ya watu. Simama kwenye lengo. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya kwa tatizo. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Danieli sura ya 6. Tatizo. Waliweka simba wawe tatizo kwa Danieli amwache Mungu. Halo. Lakini Danieli, haleluya, Wakati wanaweka simba, wakati wanatunga sheria, wakati wanapanga kwamba Danieli tumkofishe na Mungu wake, yeye akaendelea kumwamini Bwana. Wakamtupa kwenye simba. Ndani ya simba alikutana na Jehova mwenye nguvu ndani ya tundu la simba. Mama, baba, kwenye dhuluma yao, kwenye dhuluma yako wanayokudhulumu, kuna mlango wa kutokea. Na leo Bwana ameniambia uko mlango jioni ya leo. Wewe uliyedhulumiwa, wewe uliyeonewa, tetezi wako yu hai, yuko mahali hapa, anakwenda kukutetea, anakwenda kukuinua. Walikutupa kwenye shimo, hautakaa kwenye shimo. Walikutupa kwenye shimo, hautafia kwenye shimo. Uko mkono wa Bwana. Walimshusha Yusufu, Bwana akaleta Wamidiani wale wale waliomshusha, wakamtoa Yusufu ndani ya shimo. Na leo natangaza, waliochukua haki yako watairejesha haki yako. Waliokuandika vibaya watakuandika vizuri. Waliokutemea mate leo watakufurahia, kwa sababu Bwana anakwenda kuondoa dhuluma, haitakuwa juu yako. Anayeamini aseme amina na iwe kwake. Mungu wako leo anaondoa dhuluma juu yako, anaondoa dhuluma juu ya watoto wako, anaondoa dhuluma juu ya maisha yako. Kile kilichozikwa leo kinakwenda kufufuka. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Dhuluma inaondoka. Mbinu ya tatu kwa haraka haraka, tumia tatizo kuwa fursa ya mafanikio yako kwa imani. Maana kila tatizo lina fursa ya mafanikio. Mwanzo 30, 37, 43. Yakobo hakuogopa kudhulumiwa, bali alifanya ile dhuluma kwa mlango wake wa kutengeneza zizi lake. Kanuni ya 4, Mungu hutumia tatizo kupitisha fursa za mwenye haki katikati ya udhalimu. Mwanzo 31 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mungu alimnyang'anya mali Labani, mtu dhalimu, akampa Yakobo mtu mwenye haki. Zizi lile lile lililotumika kudhulumu Yakobo ndio zizi lile lile lililotumika kuleta baraka kwa Yakobo. Narudia, zizi lile lile ambalo lilikuwa na ng'ombe wa dhuluma aliyodhulumu Yakobo ndio zizi lile lile Mungu aliutumia ng'ombe wale wale wakamzalia Yakobo haki yake. Kwa kampuni hiyo hiyo inayokudhulumu ndio kampuni itakayokulipa haki. Mtu yule yule aliyekushusha ndiye atakayekuinua. Mfumo ule ule uliokukandamiza ndio utakaokutetea. Mungu alitumia tatizo la kudhulumiwa Yakobo akaligeuza kuwa haki, kwa sababu Yakobo hakufanya tatizo kuwa tatizo. Hakutengeneza matatizo na mfumo, bali alitulia akimtegemea Mungu afanye kitu ndani ya mfumo. Kwa hiyo palipo na dhuluma, tengeneza mfumo wako wa kuondoka kwenye dhuluma. Bwana asifiwe. Chupa ya mafuta ya yule mwanamke aliyekuwa na madeni iligeuka kuwa utajiri. Wakati anayo ile chupa ilikuwa ni tatizo. Wakati ana chupa ya mafuta na madeni yako pale ni tatizo. Elisha akageuza mind, fikra za yule mama, akasema, mama una nini? Akaambia chupa ya mafuta. Akaambia hiyo hiyo. Roho hiyo hiyo, kioski hicho hicho, duka lile lile, elimu ile ile. Mungu anaweza kuigeuza ukawa utajiri. Yule yule, wewe huyo huyo, wewe huyo huyo. Kwa sio kafikiria kuna siku Mungu atakubadilisha rangi ufanane na mzungu ndipo ubarikiwe. No, no, no. Hayo ni mawazo yako. Wewe kula kilimo unavyotaka, shauri yako. Lakini nataka nikueleze Mungu aliyemtetea huyo mwanamke, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kanuni ya 5, sio kila tatizo ni tatizo. Tatizo lingine limeruhusiwa na Mungu ili likuchonge usije ukawa tatizo. Si kila tatizo ni tatizo. Kuna matatizo mengine Mungu ameyaruhusu ya kuchonge ili usije ukawa tatizo. Mwanzo 31 mstari wa 38 hadi wa 42. Yakobo alichongwa miaka 20. Uelewe historia, Yakobo alikimbizwa na kaka yake anaitwa Esau kwa sababu ya mali. Lakini Mungu akaenda kumfundisha Yakobo kazi ya mikono. Wakati Esau anatafuta mali kwa mzee Isaka, Yakobo alitafuta mali kwa mikono yake. Mwanzo 31 mstari wa 38 hadi 42. Miaka 20 matatizo yalimchonga Yakobo. Tofauti ya Yakobo na Esau, Yakobo alitafuta mali kwa mkono wake.
Kuna watoto wengine hawezi kutafuta mali, anawaza baba yake afe kesho aingie kwenye nyumba. Ni tofauti na mtu aliyejenga nyumba yake mwenyewe. Kwa tuna watu kabisa anasema father ana mali, sio anaondoka lini, na Mungu ampe maisha marefu. Kwa tunapofundisha watoto wetu tusiwafundishe kurithi, tuwafundishe kutafuta mali. Kwa Yakobo akafundishwa na Mungu kutafuta mali, sio kula. Kuna watu wanajua kula, hawajui kutafuta chakula. Na Bwana anataka akunyime chakula ili ujue kutafuta chakula. Siku moja nilinyimwa chakula, nikajifunza kutafuta chakula. Siku nyingine nilienda kwa ndugu yangu mmoja, akunikaribisha ndani kwa sababu nilikuwa mchafu. Akaniweka nje kwenye veranda pale, akanipa na soda baridi nikanywa. Nikaelewa mazingira niliyonayo na muonekano wangu, siwezi kukaa kwenye kochi. Si kama nilikuwa mchafu namna ile kwenye dadara mbona nilikaa. Ila yeye alivyokuwa anajiweka, alikuwa anaona mimi ni kajampanani. Kwa siwezi kuingia kwenye sebule yake na nini na nini, au vipi? Una chako, una hela, uthaminiwi, hapendi mtu. Mimi nimeenda kumsalimia ndugu yangu kabisa wa blood blood, lakini ananiweka nje. Nikaelewa umaskini wangu ndo unanikalisha kwenye korido. Nikajifunza kutafuta fedha ili nisikalishe watu kwenye korido. Kwa hiyo ukikalishwa kwenye korido usijae upepo, mshukuru Mungu kwamba umefundishwa ukajenga nyumba yako mwenyewe, mtegemea cha ndugu yako maskini. Sio unasema watu wana roho mbaya kabisa. Hawana roho mbaya, wana roho nzuri. Matatizo mengine yameruhusiwa ya kuchonge ujue kutafuta chakula. Siku moja nimeenda kwa shemeji kudoea kwa brother. Shemeji akajua siku ya kwanza nimeenda, ya pili saa fulani watoka kanisani napita pale kula bure. Leo ujinga. Nafika nakuta wanapakua. Akapakua vizuri akamaliza cha kwake na cha mume wake, walikuwa hawajapata mtoto. Mimi nikaweka kwenye kisahani cha chai. Sahani siku kubwa, mimi napigwa kwenye sahani ya chai, nikaelewa. Sitaki kuja hapa kula. Kwa nikakipokea kile kisahani, nikakipiga, nikaongeza na maji, nikaendelea na safari. Tangu siku ile sijaenda kula tena kwa shemeji. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Lakini matatizo mengine ningetoka pale na laani, shemeji ana roho mbaya. Kutoka wapi? Hana roho mbaya, ana roho nzuri. Ila wewe ndio unaona roho mbaya. Tatizo si tatizo mpaka utakalifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa tatizo. Kila tatizo lina elimu ndani yake. Naongea na wewe simple language. Kwa bila matatizo mbinguni hatuendi. Kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu vituchonge. Kwa wakati unachongwa unarusha mikono. Hapana. Tulia. Kasome Ayubu 42, Mungu alimchonga. Pamoja na utajiri alionao na mali alizonazo alizipukutisha zote siku moja. Aone kama Ayubu ataacha ibada. Kasome Ayubu sura ya kwanza mpaka sura ya 42. Msome Ayubu utamuelewa. Mali alikuwa nazo, ana watoto 10 wakafa wote, ng'ombe, ngamia, kila kitu kikaondoka. Mke wake akamwambia Ayubu, tulisema wewe ni mcha Mungu, endelea kuomba sasa tuone na mapambio yako. Ayubu anawaambia, najua neno moja tu, mtetezi wangu yu hai. Kwa matatizo yanatengeneza mtu. Kwa wakati mwingine Mungu ruhusu matatizo ili akutengeneze. Kilio cha Yesu msalabani, maumivu ya Yesu msalabani yametengeneza maisha ya kanisa. Kwa kanisa sio la vitumbua na mandazi, kanisa ni kanisa la msalaba. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata abebe msalaba. Kwa hiyo ukiambiwa kanisani kuna la, waongo. Kanisani kuna msalaba. Kwa umekuja mahali hapa, beba msalaba tuende mbinguni. Ukitaka raha za dunia wafa, utabaki. Kanuni ya 6, mtolee Bwana zaka, sadaka zako, ondoa nadhiri zako. Mwanzo 35 mstari wa kwanza wa 9 hadi wa 15. Yakobo aliporudi kutoka kule Padalami, kutoka kwenye dhuluma, kitu cha kwanza akuanza kufanya biashara, alianza kutoa zaka. Bwana akamwambia nenda Betheli. Akarudi Betheli, akaweka zaka, akaondoa na nadhiri zake. Ndipo Mungu akamwambia kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa unapoweka nadhiri usikawie kuziondoa. Kwa Mungu anapokufanikisha akakuondoa kwenye dhuluma, usiendelee na dhuluma, rudi kwenye haki. Usitengeneze tatizo na Mungu. Kumbukumbu la Torati 12:17 anasema usile zaka ya nafaka yako, ya biashara yako, usile zaka. Kwa unapokula zaka, maana yake umetengeneza tatizo. Tatizo sio tatizo mpaka ulifanye kuwa tatizo. Kwa unaweza ukawa na uhitaji kabisa, unajua kabisa hapa na mapungufu ya fedha, ukaamua kula na zaka.
Ukila zaka umetengeneza tatizo juu ya tatizo. Shida yako haitaondoka bali itadumu. Shida yako haitaondoka bali itaongezeka. Shida yako haitaondoka bali itakuwa kitanzi shingoni mwako. Kwa Mkristo ambaye atoi zaka, maana yake anajitengenezea tatizo akifikiria anaondoa tatizo. Kwa jifunze kutokutengeneza matatizo na Mungu. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6 anasema ukiweka nadhiri usichelewe kuiondoa, Mungu hawi radhi na wapumbavu. Unabana, unamwambia baba, ukinifanikisha nikapata nitatoa kiasi fulani. Unapata, alafu unaanza kusema ngoja kwanza nikazungushe kidogo. Unamzungusha Mungu sokoni. Mungu hajawahi kuzungushwa sokoni. Kwa unapopeleka zaka kwenda kuizungusha, unapopeleka malimbuko kwenda kuzungusha, maana yako umemfunga Mungu kamba, unamzungusha Kariakoo. Anasema hawi radhi na wapumbavu. Mpumbavu ni mtu anayejua cha kufanya afanyi. Mjinga ni mtu ambaye hajui cha kufanya, akifundishwa ujinga unaondoka. Mpumbavu hata ukimtwanga kwenye kinu upumbavu wake hauondoki. Kwa wewe unajua hii ni zaka, unasema naipeleka kwenye biashara, hii ni zaka nailipia kodi, maana yake umetengeneza tatizo. Biblia inakuita mpumbavu. Kasome Biblia inasema kitabu cha Malaki sura ya 2, Mungu atakupaka mavi badala ya mafuta. Malaki 2:3, angalieni nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu mlizokula. Maana yako ukara ukanya, Mungu anakuchukua kinyesi anakupaka. Kwa hiyo utanuka mbele za watu. Sile zaka. Mavi ya sadaka. Maana yako kila chakula, chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Vyote hivyo Mungu atavitoesha siku moja. Kwa unapochukua zako kaiweka mezani ukaila, kinachokwenda kutokea sio mafuta. Mungu anasema utakula, utakunya na mavi ya sadaka atakupaka. Malaki 2:3. Kwa wale ambao mnakula zaka, mimi sisemi, Biblia inasema yenyewe. Kwa usije ukasema oh, na roho ya kukataliwa. Ulishakataliwa mpaka mbinguni. Kwa usitengeneze tatizo na mbingu. Narudia Kiswahili, usitengeneze tatizo na mbingu. Kuwa mwaminifu mpaka kufa. Ndiyo yako na iwe ndiyo, usiache kutoa zako, usifanye janja janja lingi. Kwa Yakobo aliporudi akaja na ng'ombe. Hakuanza kuzalisha ng'ombe ukamua maziwa, alianza kutoa zaka Betheli. Bwana akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli, unarudi Betheli katoe zaka. Akaenda Betheli akaweka zaka madhabahuni. Ndipo Mungu akasema, sasa bwana mdogo nimekuelewa. Utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli sasa. Maana yake Mungu anampaka mafuta mapya baada ya kuondoa nadhiri yake. Na wewe timiza nadhiri zako. Unapotoa zaka ya ardhi, zaka ya mtaji, zaka ya faida, Mungu anasema nchi itawatapika wenyeji. Maana yake pale unapofanyia biashara kuna wenyeji, pale ulipojenga kuna wenyeji ambao hawataki wewe upate. Yakobo alienda kwa wenyeji, mwenyeji wake alikuwa anaitwa Labani. Lakini kwa sababu alimtolea Mungu sadaka pale Betheli, utasoma Mwanzo 25, alipoenda Padarani, Padarani ilitapika mali. Akatoka na mali mengi kwa sababu Mungu aliwatapikisha. Mambo ya Walawi 18:25 anasema nchi itawatapika wenyeji wake. Ya saba, fungua rango la siku. Bwana anapoondoa dhuluma kwenye marango yako, fungua rango na wewe la mbingu. Fungua rango la siku kila siku kwa maombi na sadaka. Ondoa tatizo mlangoni kwa sadaka zako. Bwana akiingia kwenye mlango wako ufungue. Kwa kuna milango ya dhuluma na kuna milango ya haki. Fungua mlango wa haki kwenye soko, fungua mlango wa haki kwenye biashara, fungua mlango wa haki kwenye ndoa, fungua mlango wa haki kwenye familia, fungua mlango mpya. Kwa Yakobo anafungua mlango kwa kuweka mti, mti wa mlonzi, mti wa mrubuna na mti wa maroni. Tulisoma Mwanzo ile 30. Yakobo mstari 37 akatwaa fito za mrubuna mbichi na mlonzi na malomoni, akazibandua maganda, mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akasimamisha hizo fito alizozibandua katika mabirika ya kunyweshea. Kwa Yakobo anafungua mlango, mlango wa kuondoa dhuluma, anachukua ile miti.
Anaenda anachora madoadoa na maraka maraka, anapeleka kwenye mlango mahali pa kunyweshea wanyama. Kwa wale wanyama walipokwenda kunywa, walikuta mlango umefunguliwa, wakabeba mimba, wakamzalia Yakobo wenye maraka maraka na madoadoa. Kwa pale kwenye kundi la Labani hayakuwepo madume ya kumzalishia Yakobo madoadoa na maraka maraka. Yale maraka maraka na madoadoa aliyapata mbinguni pale alipofungua lango la mbinguni likaingia kwenye lango la Yakobo, dhuluma ikaondoka, akapata wanyama. Kwa lango la mbingu linafunguliwa kwa imani. Unataka siku ibebe nini? Unataka biashara ikuzalie nini? Unataka ofisi ikupe nini? Unakikamata kwa imani, unafungua lango kwa imani. Kwa kitendo cha Yakobo kupeleka ile miti akaweka kwenye kisima cha maji, alijua ng'ombe wanakuja kunywa hapa, kondoo wanakuja kunywa hapa. Anaweka imani yake kwenye mlango. Kila aliyekuja kunywa alibeba mimba. Ni sayansi, sio sayansi, ni imani. Kwa kawaida miti haiwezi kumpandisha mnyama mtoto, lakini Biblia ukisoma ile Mwanzo 51, Mungu akamwambia inua macho yako, akafungua macho yake akaona mabeberu toka mbinguni yanawapanda wanyama. Kwa nini? Waebrania 11:3, kwa imani tuwafahamu kwamba vitu vyote unavyoviona, mabeberu wenye maraka maraka na madoadoa, vilifanywa kutoka kwenye vitu visivyo dhahiri. Kwa hiyo utajiri upo kiroho, mali zipo kiroho. Kabla ya mali, fungua lango. Kwa unapoweka sadaka zako kwenye mlango, maana yako unafungua lango litakalotumika kukuletea utajiri. Isaya 60:11, utajiri wako unaletwa kwenye malango. Anasema na malango yako yawe wazi, ili watu wa mataifa wakuletee utajiri. Weka mrubuna, weka mlonzi, weka mwaramoni kwenye lango lako la siku. Mungu ataleta vile ambavyo unavitarajia vije kwa imani. Miaka 20 ni historia ambayo haina matumaini ndani, ina huzuni, ina mvua, ina dhuluma, lakini alipotengeneza akafungua mlango, Mungu aliingia. Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlango. Jioni ya leo Yesu yupo kwenye mlango. Yeye atakayefungua, Yesu ataingia kwake. Beba sadaka zako, sogea. Yesu yuko mlangoni. Inua mikono yako juu niombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, uweza na nguvu vina wewe Bwana. Tunasimama mbele zako kwa imani tukibeba sadaka zetu. Tunasimama mbele zako Mungu tukibeba matoleo yetu. Wewe ndiyo uliyetufundisha mambo haya saba yatusaidie. Na Bwana, wako wafanya biashara milango yao imefungwa. Wako wafanya kazi milango yao imefungwa. Wako wakulima milango yao imefungwa. Bwana, leo tunasimama kama mtumishi wako Yakobo alivyosimama. Mlango uliofungwa wa mtu huyu naomba kaufungue. Wako waliofungiwa milango ya kiuchumi, wako waliofungiwa milango ya ndoa, wako waliofungiwa milango ya kazi, wako ambao wamekuja na sadaka zao, wengine wamebeba zaka, wengine wamebeba shukrani. Madhabahu yako ina macho inaona, na ina mikono inashika, na ina tamko inatamka. Napokea sadaka hizi Mfalme, zitolewazo kwa malengo yenye malengo ndani. Mungu, uwakumbuke hawa na uwatendee. Ninaondoa dhuluma sawasawa na kuamini kwao, haitakaa kwenye mikono yao. Wako watu waliweka nadhiri hawajaziondoa, waziondoe sasa. Wako watu ambao unawasemesha kutolea sadaka wanasita. Mungu, sema nao hata kwa ndoto waone wanakoelekea. Katika jina la Yesu na kufungulia mlango na malango. Amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.